Sisi tumeamua kuadhimisha leo ikiwa ni mojawapo ya kujua umuhimu wa siku yetu ya leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na pia tutoe pongezi kutoka ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya jiji pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa kuadhimisha siku hii. Kwa kweli mimi napenda pia ni declare kwamba mimi ni among of the premature babies. I was born for that time. Kwa hiyo nafurahi, naona kumbe na watoto wetu watafika na sisi tulipofikia leo. Kwa kweli kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni changamoto kuwepo kwa hali hii kwa wazazi, na nikimaanisha kwamba yote haya ni kwamba kulikuwa hakuna elimu ya ujio ama wazazi kuwahi mapema katika kliniki zetu za ujauzito. Na ndio maana cha kwanza kilichoanzishwa zamani ilikuwa tunasema ni kliniki ya mama na mtoto, lakini sasa hivi tunasema ni kliniki ya baba, mama na mtoto. That means wazazi wa kiume pia wanatakiwa wawepo katika shughuli zetu hizi. Kwa hiyo napenda kuwapongeza wazazi wa kiume wote mliokuwepo leo mkaweza kuhudhuria. Asanteni sana. Na kama tunavyofahamu kwamba tunazungumza premature, premature ina maana ni watoto waliozaliwa kabla ya muda kufika. Lakini licha ya hivyo bado serikali haikukata tamaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusema kwamba basi liwalo na liwe. Kwa hiyo some of the efforts have been done especially katika halmashauri, katika mkoa pamoja na Tanzania nzima kwa kuweza kuboresha hizi huduma. Na huduma ambazo zimeweza kuboreshwa, kwanza waliweza kutoa elimu ndani ya vituo vya afya katika hospitali za rufaa za mikoa pamoja na hospitali ya taifa, umuhimu wa mama kuanza kliniki mapema. Na hiyo tumeiona katika vituo vyetu vyote, tumeweza kuanzisha kliniki hizi za mama na mtoto. Tumeweza pia kutoa zawadi kwa wazazi ambao wameweza kufika mapema kuanza kliniki hii, wakiwemo wa baba pia. Lakini pia katika halmashauri tumeweza kuona kwamba kutokana na tatizo hili la kujifungua watoto kabla ya muda, tumeona kwamba kuna umuhimu pia wazazi wenyewe kupewa hii elimu ya jinsi ya kumlea mtoto. Kwa hiyo kilichofanyika katika halmashauri pamoja na mkoa na Tanzania nzima ni kuweza kuboresha zile huduma katika vituo vyetu vya afya, nikimaanisha kwamba kutengeneza ama kukarabati hospitali zote ambazo zilitakiwa kulea watoto wale kabla ya kipindi chao hakijafika. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kutoa elimu kwa wamama ambao wanajifungua kwa upande wa ile tunasema ni kangaroo mother care, ambayo sasa hivi imeweza kuboreshwa zaidi katika vituo ambavyo bado havijafikiwa na vile huduma ambazo ni muhimu kama vile kutengeneza vyumba ambavyo vinaweza kutunza watoto. Na at the same time sio tu kwamba tunasema leo Aga Khan tumeweza, lakini tukumbuke kuna mikoa na vijiji na vitongoji ambazo huduma hizi hazikuweza kufika. Kwa hiyo Kangaroo Mother Care ni mojawapo ya huduma ambayo inaweza kutolewa, ambayo tunasema ile ni skin to skin, kwa maana ya mtoto na mama. Basi kwa hayo machache tunaweza kusema pia serikali imeanzisha huduma ambayo tunaita M-Mama. Hii ni huduma ambayo inakufata popote ulipo. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kufika sehemu husika, aidha kwa usafiri, aidha kwa environment location yao hawezi kufika, basi serikali imeweza kuanzisha huduma ya M-Mama, ambayo huduma hii inawasaidia wamama ambao wameshindwa kuweza kufika kwa wakati katika eneo husika ama wamepata changamoto za uzazi wakiwepo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuna hiyo huduma ya mama ambayo ukipiga namba 115 tuna magari maalum ambapo yako katika kila kona ya maeneo yetu tunayoishi ukaweza kufikiwa na kupata huduma. Kwa hiyo wazazi, hatuna sababu ya kukaa nyumbani kwa sababu hauna usafiri, kwa sababu ya area yako uliyokuwepo ukashindwa kuifikia. Kwa hiyo tunaishukuru sana sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuweza kuliona hili.
Naitwa Naomi Amon Mwamanenge, ni daktari wa watoto, daktari bingwa mbobezi wa watoto wachanga. Nafanya kazi hapa Aga Khan Hospital. Watoto wachanga kama tunavyojua, kuna baadhi ambao wanaweza wakazaliwa kabla ya wakati.
Kwa hiyo kuadhimisha siku ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati duniani kote huwa inafanyika siku ya tarehe 17 Novemba. Hii ilianzishwa na juhudi za watu kutoka Europe, alafu baadaye ikaja ikawa kitu kinakuwa global. Katika hii siku tunakumbuka na kuadhimisha changamoto ambazo wanapitia watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati na changamoto ambazo familia nzima pia zinapitia kwa ujumla. Kwa hapa Aga Khan siku hii ya leo pia tunakumbuka na kuweza kuwaenzi hawa watoto kwa namna ya changamoto zote ambazo wanazokuwa wamezipitia kwa kipindi chote ambacho tunakuwa tumekaa nao. Mara nyingi watoto hawa hukaa kuanzia mwezi mmoja, miezi miwili mpaka miezi 3 kulingana na udogo wao ambao atakuwa amezaliwa nao huyu mtoto. Kwa sasa hivi sera ya serikali, sera ya WHO inatuambia kwamba mtoto akizaliwa kabla ya wakati tunatakiwa tufanye juhudi zote kuweza kumsaidia ili aweze ku survive, na sio tu kusurvive peke yake ila lakini aweze pia na kuthrive. Kwa hiyo awe ni mtoto ambaye amekamilika kwa kila kitengo. Kuweza kufanya hivyo, mtoto anapozaliwa kabla ya wakati anawekwa kwenye mashine ya kupumulia ambayo tunaita CPAP, na pia anaweza akapewa kitu kinachoitwa surfactant ambayo hii husaidia katika kukomaza mapafu yake. Na juhudi hizi zote hazianzii pale anapozaliwa mtoto, zinaanzaga kabla mtoto hajazaliwa kwa mama mjamzito, ambapo anapoenda antenatal wanajitahidi sana katika ile antenatal care package wanayopewa ili waweze kuprevent asiweze kujifungua mtoto nani kabla ya wakati. Lakini itakapotokea kwamba imeshindikana, basi watampa dawa ambazo zinaweza zikakomaza mapafu ambazo tunaziita kama corticosteroids. Hizi husaidia kumkomaza mtoto mapafu ili anapokuja kuzaliwa basi changamoto zake za upumuaji ambao ni changamoto moja kubwa kwa hawa watoto isiwe kubwa sana, iweze kuisha ndani ya muda mfupi badala ya kuisha kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Shakira Maulid, ni nurse muuguzi na pia ni lactation specialist wa Aga Khan Hospital. Niko hapa for 14 years now. Niko katika kitengo cha idara ya ICU ambako the first day after baby born, ikiwa na amezaliwa na kabla ya muda, kama ana changamoto zote huwa tunapokea tukiwa kule. Kwa hiyo kazi zangu kama ni muuguzi na pia ni mtu wa unyonyeshaji, lactation specialist, tunafanya mambo mengi sana kuwatia moyo wa mama, kwa sababu kama mama amezaa mtoto huyo alafu ni mimba yake ya kwanza, kwa hiyo mama anakuwa na uoga, anakuwa na hofu. Kwa hiyo inabidi uongee naye, uwe calm na uwe na lugha nzuri, na pia umweleweshe jinsi ya hatua kwa hatua mpaka anafikia kwenye level. Katika kufeed mtoto, mama anakuwa anaogopa kwa sababu mtoto wake anawekewa mpira. La pili, mama anakuwa anaogopa kubeba kwa sababu mtoto anakuwa